Assalamu alaikum guys, leo nataka tuongelee kuhusu kitu yenye sana sana tuseme Wakristo wanatumianga, lakini Wakristo wajuangi kitu yenye wana value, mnaivalue sana na sahii inatumika sana sana, lakini Wakristo nataka niwaulize hii kitu mnajua iko imeongelewa kwa Quran, iko na sura inaitwa Suratu Mutafifin, kitu kama hiyo, Mutafifin. Imeongelea kuhusu hii kitu yenye mnatumianga, iko na matumizi aina nyingi na ni kitu powerful, lakini hamjawahi especially wa Kristo sasa, hamjawahi kujua hii kitu maana yake, na leo mkiijua utaidhamini, utaitumia na utajua kuwa hauharibu pesa yako. Ni kakitu kadogo, ni expensive, lakini kana uwezo wa kukusaidia kuona, kana uwezo wa kuweza ile tu ukinusa hivi ile aroma yake. Unajua kuna ile kunusa kitu, yani ukinusa kitu kuna vitu inaendanga inafungua kwa brain, eh? Iko na nguvu ya kukupatia memory, iko na nguvu ya kung'arisha nyota. Na nyota tulisema nyota si nyota hiyo watu wanadhanianga nyota. Nyota tu ni za angani. Nyota ni bahati yako. Nyota ni neema zenye Mwenyezi Mungu amekupatia. Lakini kuna watu wanataka kukuendea kichini, kukuonea wivu juu ya neema zako. Mtu kazi, haupati kazi. Eh? Ukienda tu kuulizwa hivi kazi, kwa sababu wewe ulishafungwa ukapakwa momai, kila mtu anasikia unanuka mavi, hata chance hata ya kuexplain ndio ile kazi upate, haupatiwi guys. Hii kitu inaweza ikarudisha mume wako ama mke wako, inaweza ikalete upendo na amani kwa ndoa. Na watu wengi especially wale watu wamekaa Uarabuni wanaonanga sana Mwarabu akienda anafanyanga tu hivi kwa mkono, anaiguzisha hivi kwa mkono. Mnajua inaguzishangu hivyo kwa nini? Akienda. Na iko aina nne na kila moja iko na nguvu yake, lakini leo tutaongelea, leo sina nyeupe, leo tunaongelea sana sana, nataka tuongelee nyeusi. Je, kufikia sasa umejua nini nataka kuongelea guys? Watu wengi mnatumianga misk, na Wakristo niliwaambia misk, Waislamu sisi ndio tunajua misk better, kwa sababu Mtume ametuambia ni suna mwanamke kutumia misk juu ya bwanake. Tunaambiwa harufu, yani ile harufu ya peponi itakuwa, yani harufu yake ni kama miski. Miski iko na faida nyingi sana guys. Nitakufundisha namna ya kuoga na miski. Unaoga na miski kwa kulete mvuto, kwa kulete unaelewa? Unaoga na miski, unajivukisa miski. Sawa, tuko pamoja? Mahali unasikia pamekwama, panaweza pakakwamuliwa na miski. Miski huanga inafanyiwa dua, inasomewa visomo vizuri sana, zile powerful. Kama hujui kuomba, kama hujui kufanya dua, my friend, unaweza ukachukua miski yako na ukapelekea mwalimu ama ule mtu mwenye anajua kufanya kuomba powerful, akakufanyia rukia kwa kitu kama haka na kakabadilisha maisha yako ya kila siku. Mahali umekwama, kila mahali ukienda umepakwa momai, my friend, hii ikifanyiwa rukia, my friend, hey, shida zako na kwisa, tabu zako na kwisa. Wewe mwenyewe unaweza ukaifanyia rukia haka, ukachukua ukakaombea, ukapulizia, alafu ukapaka kwa vitundu ngapi? Kama uko na vitundu mali yote pako na tundu kwa mwili yako 7, takuhesabia ni kuambia ni wapi na wapi unaweza ukajipaka. Mwenyezi Mungu ametupatia hizi faida zote tutumie. Kuna hii, kuna hii na kuna hii nyeusi ambapo ndio powerful. Watu wengi mnatumianga hii misk. Sijui kama mnajua inatokana na nini hii. Kuna munyama mwenye anakamuliwa hii miski. Nyama yake ni tamu sana.
Munyama. Na kama haujui miski original, ndio mtauziwa fake, mwende mujipake, mutoke infection. Ukijua original inakuanga mzito, kwanza hii nyeusi inakuwa mzito. Juu ni mafura, inakuwa mzito. Sijui kama mtaona, inakuwa mzito namna hiyo. Harufu yake ni special, harufu yake ni conqueror, harufu yake tu hivi unasikia kunusa hivi tu, kunusa hivi tu, kunusa miski hivi ni dawa, ni tiba guys. Na uko tu hapo, eh? Uko tu hapo unataabika, ukienda kila mahali biashara hazifanyi my friend. Hii miski mwaga hivi tone moja, uoshe nayo kwa biashara yako, uoshe nayo nyumba ya biashara, makastoma wanamiminika kumiminika. Fanya nia, fanya nia guys. Fanya nia. Aka simu kangu kameharibika, saa inabidingi ni katikati, ukichukua kinini refu inakatika. Hii miski hii, kama uko na shida ya macho, kama uko na shida ya nini, uko na shida ya macho, unapaka hivi kwa wanja hivi, napaka tu hivyo, utaona vizuri, utaona vizuri. Sawa, naona hapo ni kama kuna nini ngiza ngiza, utaona vizuri ukifanyia rukia hii misk, alafu pake venye nimepaka hivi, hakuna mtu atakufanyia ayun. Sawa, hakuna mtu atakufanyia ayun juu umeshafanyia rukia. Hii ni dawa tumepatiwa, hii Mwenyezi Mungu ametupatia hii, imeongelewa kwa Quran. Hii iko na aya yake venye nawaambianga, watini wa zaituni imeongelewa kwa Quran. Hii iko na aya yake. Sasa hii ni nyekundu ambayo inanukia, ina harufu nzuri, na hizi zote harufu zake hazifanani. Harufu ya hii ni tamu sana hii, na kuna ile nyeupe. Miski nyeupe inakuanga imetokana na mawe. Kama sikosei, niliulizia historia yake. Ujue mimi nakaa kwa Waarabu na ninafanyanga utafiti sana. Mimi ni mtafiti. Niliambiwa sijui inatokanga kwa mawe, mawe yani ni mvua inatokana kwa mawe, inapitia sijui wapi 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 wapi, iko na ka process. Na ndio maana unasikianga hiyo nyeupe ndio watu wanatumia sana kwa kupaka sehemu za siri, ambapo sio hivyo venye mnafanyanga. Hii hata sisi tumeambiwa tutumie kwa ume zetu. Unachukuanga pamba ama cotton, sawa, unapaka kama ni unataka kupaka kwa sehemu za siri, unapaka tu, yani upaki ndani, unapaka tu hivyo kando, juu ile harufu yake ndio tunataka. Alafu ile harufu yake inafanya inakupatia hisia. Hata mwanamume anaweza akajipaka, lakini usijipake yani kwa hiyo nini, juu ukijipaka ikiingia kule ndani itakuwa haileti shangwe, kwa sababu tunaambiwa kwa sehemu za siri za mwanamke kusiingizwe kitu yote. Maybe daktari akuwe amekuambia uingize kama dawa. Kuna zile dawa zinaingizangwa za kuinsert huko uchafu. Sasa hii watu wanatumia vitofauti. Sawa. So hii black ndio inakuanga powerful na ndio nzuri sana ya kufanyia rukia. Hii nyeusi ndio nzuri ya kufanyia rukia. Sawa. Mnaonanga sana wakati wanawake wanaolewa. Wale wanawake wametoka kwa zile familia, kwa wale wamama wanajua hizi siri. Unaona msichana anatayarishwa, anabaiwa miski. Unaona mwanaume wakati wote, hata mume wako wakati amepaka hii miski hivi tu kwa mkono hivi hivi, yani ina uwezekano hata mahali ataenda asumbuliwe na wanawake, kwa sababu inalete mvuto. Unaona, inalete mvuto, inalete mvuto. Kwa hivyo itakuwa bora sana atumie tu kwa nyumba, wakati uko naye kwa nyumba. Unaona hiyo harufu yake venye unasikia hivi, unasikia peace, unasikia amani, unasikia furaha, unasikia uko excited, unasikia umetulia.
Ile harufu yake. Na nimewambia, unaona venye umepaka hivi kwa macho, mtu mwenye ako na shida ya kuona hivi, unapaka tu hivi kwa wanja, macho yanaona vizuri sana na unafeel vizuri sana, eh? Ile harufu yake tu every day, make sure every day asubuhi na usiku umeenda umeinusia hivi, utashinda vizuri vizuri. Na kuna nuts, kuna vitu inafungua, kwa sababu hii kitu imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ametia baraka, imeongelewa kwa Korani. So Wakristo, wakati mnatumia hii kitu, mjuange ni kitu imeongelewa mpaka kwa Korani, na hii kitu ni powerful sana. Kama hii utaifanyia dua, sawa, hii ukiombea na utie nia zako zote hapo, ile kitu unataka, uambie Mwenyezi Mungu, ya Allah, Mwenyezi Mungu, uifanyie, uisomee kisomo, uifanyie rukia. Na kama hujui rukia, pelekea ule mtu anajua rukia, afanyie hii miski rukia. Ambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, e Mwenyezi Mungu, namna ulituambia hii ndio harufu ya peponi, namna kila mtu akisikia miski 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 anaipenda, anafurahia, yani anataka tu kukuwa nayo. Mwenyezi Mungu nijalie niweze nipendeze kama hii miski. Nikienda mahali vitu zangu zote zifunguke. Nikienda kuuliza kazi niende niifanikiwe, watu wanipende venye wanapenda hii miski. Tia nia, ambia Mwenyezi Mungu ile kitu yote unataka, na usisahau umeshafanyia rukia hii. Wakati uko kwa biashara yako, ukifungua biashara yako, fungua, nunua kamiski kama haka, kafanyie dua, eka kwa biashara yako mahali uko. Hiyo ni ya duka, wacha ikange uko kwa duka, kuwa na ya kwa nyumba, kwa bedroom, kuwa na yako ya mapambo yako kwa sababu ya mume wako. Sawa, mtoto wako mwenye anaenda shule ashiki chochote, chukua mpake tu hivi kwa macho, mwambie anusie, inafungua nut huku kwa brain. Sijui kama tunaelewana. Kama wewe ni mtu mwenye unasahau sahau, nusia nusia tu hii guys, na katakata juu simu yangu sio mzuri ikichukua nini lo, ikichukua video kwa wakati mkubwa. Hii chukua maji moto, unaweza ukachukua maji moto sufuria, ukachukua maji moto ukamimina 1 2 3, then ukajifukiza bila nguo, inakutia mvuto. Hata kama uko na mume wako mujivukize mkiwa wawili. Kama uko na katoto kako jifukize na katoto kako, lakini nategemea kanatoshanaje juu si hautakuwa na nguo. Kama ni katoto kadogo kenye hakaelewi jifukize nako, lakini si katoto kadogo sana. Oga na hii. Unaenda kuuliza kazi mahali unataka, mahali unaenda mahali unataka yani unataka, sijui nitawaambiaje, unataka mafanikio fulani, unataka kujikinga na ayun, unataka kujikinga na midomo za watu, unataka kujikinga na nuks, misemo ya watu. Hii chukua, tonesha mara mbili ama tatu kwa maji yenye unaoga nayo, oga nayo, nenda mahali unaenda, kwa sababu ya zile dua zenye ziliombewa kwa hii miski. Miski si ati ya hiyo kazi moja yenye mnafanyanga. Hii miski inaweza ikakufanya leo ukatajirika hii, kama utaisomea visomo. Mwenyezi Mungu akukubalie dua. Sawa. Hii miski tu ile kuitumia inaweza ikafanya mwanaume akakupenda na akakufanyia mambo makubwa sana. Akakufanyia kila kitu juu ya ile upendo atakupenda nayo. Hii si wanawake sisi peke yetu tunatakanga kupendwa, hata we mwanaume wakati umeona umepata mwanamke mzuri, mwanamke ako na dini, mwanamke na ukatamani kuoa huyu mwanamke, chukua miski yako, jipambe na miski yako. Alafu najua wanaume nyinyi mko, yani sisi kama wanawake Waislamu hatuko allowed kujipaka marashi tukitoka nje. Tuko allowed kujipaka mafuta kwa nyumba. Ile harufu nzuri waume zetu ndio wanafaa wasikie, sio wanaume huko nje. So wanaume nao wako free, wanaweza wakajipaka anytime hata wakiwa nje. Jipake hii, enda kwa date, enda kwa mwanamke wako mwenye umeomba Mwenyezi Mungu, huyu ndio nataka. Utakuwa yani utaenda pale na mvuto, utamvutia. Wakati unafanya madili za business na watu, my friend, Nini yako kama hii miski umeifanyia dua, jipake, dili zitaivana. Wakati unataka kuenda kuomba kitu, hata kama unaenda kotini, fanya dua tu moja tu, omba, tia nia, Mwenyezi Mungu, mimi juu sina hatia, sijadhulumu mtu yote pale kwa ile kesi nimeekelewa, na kwa sababu binadamu ni binadamu, wanaweza wakanifunga bure. Ya Allah, Mwenyezi Mungu nakuomba, hii miski najipaka, ile tu harufu yake wakiisikia iweze kufanya haki. Mwenyezi Mungu jalia ifanye haki. Yani ile harufu tu wakisikia, nguvu zao zote ziishe nguvu na wafanye uamuzi wa kisawasawa. Kama mimi ndio nimedhulumu, haya Mwenyezi Mungu ndio unajua vile unafanyanga watu wenye kudhulumu watu. Mwenyezi Mungu, kama sijadhulumu mtu, sina hatia yote, sina makosa yote, Mwenyezi Mungu nisimamie. Ile tu harufu. Tunaishi kwa dua. Then hii miski unaweza ukachukua sasa, tuko kwa upande bado wa tiba, upande wa mvuto, upande yani ya tiba ya kujitoa nuks, kuvutia mbele za mke wako, mbele za watu. Juu wakati utachukiwa na watu, ina maana utakuwa hata kazi utakosa. Ukipata favor ya Mwenyezi Mungu, yani unakuwa Mwenyezi Mungu akupatie favor kwa kila kitu, kwa kila mahali. Chukua hii kidole tu kadogo tu venye mmeona nimefanya. Si mnaona kama hii yenye nimepaka, si mnaona nimeitoa kwa hapa, nilikuwa nimejipaka kwa mkono, si mnaona? Guzisha mapua, masikio, chukua kingine. Sawa. Ita sound vibaya lakini ni kweli. Umeguzisha kwa masikio zote mbili, 1 2 3 4 5. Kwa kitovu, kwa kale katundu ka kitovu inakuja 6, si ndio? Sawa, inakuja 6, si ndio? Hapa ita sound vibaya, mtanisamehea, lakini ni kweli. Ndio hivyo, ndio hizi tundu zitimie, tundu 7. Niliwaambia 7 ina bahati. Utachukua paka sehemu za huko siri, si ndani, paka tu huko kwa sehemu za siri. Alafu utachukua kingine upake huko, huko nyuma, huko kwa buti, upake tu, si ndani, upake. Yaani kwa kila tundu guzisha, guzisha. Sawa? Yaani hii tu ni ya kutoa vitu mbaya. Juu kila hizi mashimo zote zinaweza zikatoa vitu mbaya ziko ndani yako zote zikatoka. Sawa? Kama hujanielewa utanisamehea, lakini sita repeat tena. Sawa? Hiyo ni tundu 7 umejipaka ndani ya mwili yako. Mwenyezi Mungu anakufungua vifungo zenye umefungwa na wachawi. Sawa? Hii kuna yenye inatumikanga kwa kukunywa. Sasa huwezi ukajua wakati unanunua ndio utajua kama umenunua ile ya kukula ama kujipaka. Na kuna watu wanajua misk, hata ukiwauzia fake atasema kama hizi ni original, hizi za Uarabuni ziko original guys. Na kama unaweza taka misk, tafuta mtu mwenye ako Uarabuni akununulie misk. Mimi inshallah nataka kujua mahali nitanunua na wholesale, ninunue. Patie watoto wangu, nipatie tu familia yangu. Sawa. Unanielewa? Guys, nimesweat. Tunaendelea. So ukipata yenye ya kukula inakuanga nzuri kwa infection. Yaani ni ya kukula ni nzuri kwa infection. Inaosha utumbo. Mtu mwenye ako na shida na kansa ina ua zile cells za kansa. Ni dawa. Hii mafuta inatoka kwa mnyama mmoja mwenye hiyo mnyama sijui inaitwa na kizungu sijui anaitwa deer, sijui na Kiswahili anaitwa Kongo, sijui Kongo sijui nini, na Kiarabu sijui inaitwa kitu. Nilifunzwa vizuri sana na shushu Mwarabu, vizuri sana. Kanifunza matumizi ya hii guys. Nawaambianga kuna siri katika mafanikio. Hii Naulizia mtu polepole, hii ilikuwa hii anakuambia Ukijua siri na wewe ni mwanamke unakuja unaelimisha ulimwengu mzima. Hii miski ni mzito, si unaona hata nyinyi kama mnaweza iona ni mzito sana juu ni original. Sometimes mnaendanga mnapata zenye zimepigwa maji mpaka zimepigwa mpaka tama, ndio ile weusi ionekane. Fake, ninatiwa tu harufu. Harufu ya hii ni konk sana, haiwezi ikaisha. Ukipata ile original harufu ishangi, hata inaweza ikakaa wiki moja nguo bado inanuka miski. So guys, hii miski unaweza ukapata Kenya, bora tu upate original. Kama haka sijui unaweza ukapata na pesa ngapi Kenya, lakini ujue ni expensive kwanza. Ukipata original, ukipata unauziwa rahisi rahisi, jua hiyo ni fake. Na nimekuambia ni mzito, fungue, angalia uzito wake, ni mzito. Na hii nyeusi ndio powerful kwa mambo ya tiba. Sawa, hii nimekuambia unaweza ukaoga nayo na ikakutia mvuto, ikakutoa nuks. Na hii unaweza ukachanganya na mafuta ya zaituni na ukaoga nayo. Na hii bado, hii miski unaweza ukachanganya na mafuta ya figs. Unajua figs, mkuyu, ama ile maji ya mkuyu. Unajua ukienda kudunga hivi mkuyu inatoanga maziwa, figs inatoanga maziwa, ukachukua hiyo maziwa yake ukachanga, ukajipaka tu na hii na ufanyie dua. Mimi nasemanga kila kitu ni dua. Tumia hizi vitu juu hizi vitu Mwenyezi Mungu ametuambia ubora wake na uzuri wake, na Mwenyezi Mungu ametuambia tutumie. Na kwa kila Muislamu, mwanamke Muislamu ni sunna kutumia hii. Mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia ni sunna mwanamke kutumia. Wakati mume wako maybe ako safari, ama wakati unataka kuingiliana na mume wako, unachukua pamba ama cotton, unajipanguza. Unaona kwa sehemu zako za siri mama, unajipanguza ama unaoga nayo, lakini usiingize huko ndani. Si utaua mabakteria. Unajua wale mabakteria hawatambui miski. Wale wanatambua tu hiyo eneo inafaa kukaa hivyo, watambui hata sabuni. Unajipaka hivi side na side. Si mnajua wamama mnapaka hivi na hivi. Hiyo tu ni dawa, hiyo tu imetosha. Mwanaume akipigwa na hiyo, yani inakupatia mvuto, inakupatia hisia. Ile tu harufu yake ukisikia inakupatia hisia, alafu inatengeneza hiyo maeneo. Sasa ile ya white, ukipata ile pure, hiyo ya white pure. Sasa uniambie utapata pure wapi na mnasikia inatokanga kwa mawe, kwa mvua? Guys, utapata pure wapi? Kama utapata hiyo pure ndio kidogo unaweza ukaguzisha kidogo kidogo. Juu ya infection. Haya, hiyo nyeupe ni nzuri, unajipaka. Unaona huku kwa laps huku. So unaona hivi katikati. So unaona venye wamama tunakuanga wa black huku juu ya ile friction. Chukua pampa, kuwa unajipaka. Kila ukienda kwa choo unajipanguza, unajipanguza. Inakufanya ukue, inatoa ile weusi na pia inakupatia ile harufu nzuri. Guys, nakwambia ninanukia vizuri. Inanuka vizuri sana. Unanielewa? Unajipaka hiyo. Pale kwa nyumba yako hakutawahi kuwa na kelele. Mwanaume akisikia hii harufu, hata wewe mwenyewe, hata kama ulikuwa umekasirika, hii harufu ya miski ukisikia, unatulia, kwa sababu inamtuliza mtu. Hata huku mahali tunafanya kazini, chukua miski yako kama hiyo, fanyia dua before ukuje huku, enda uende kwa ifanyiwe maombi, iombewe, iombewe, uambie Mwenyezi Mungu akupatie favor. Mahali pote unaenda unataka favor, hautaki kuteswa, hutaki dhuluma. Omba Mwenyezi Mungu. Ukijiguzisha tu hivi, na hii unajua inaweza ikakata miaka 6. Juu ni kuguzisha hivi, kuguzisha hivi. Haki ndio inafanya kazi. Hakuna cha kuonewa, hakuna cha dhuluma, hakuna cha nini, kwa sababu umefanyia dua, umeiombea. Mungu anatenda. Sawa? Ya tumeelewana. Hii nayo ni nzuri kwa harufu. Ile harufu yake ni nzuri. Watu wenye mnanuka vibaya, unanuka jasho, unanuka vibaya. Hata wenye mumetupiwa harufu mbaya, mumepakwa momai, zoeni kujipakanga miski. Hizi zote ni miski na kila moja nimewaambia iko na tofauti yake na ladha yake na ubora wake. Hizi ni miski. Unanuka vizuri, inaleta amani na upendo hata kwa marafiki zako. Utanuka vizuri na mtakuwa na peace.
Sawa, nimesema kama wewe ni mtu wa kusahau, nusa hii mara mbili kwa siku. Kama unasikia macho yako haina nguvu, jipake venye nimejipaka hapo, macho yataona vizuri, utajikinga na ayuni, utajikinga na macho mbaya, utajikinga na midomo mbaya, utajikinga na kila shari. Majini hawapendi hii harufu. Wachawi hawapendi hii harufu. Hii harufu ndio harufu yenye tumepatiwa, imepigiwa mfano yenye tutatumia mbinguni. Alafu niambie kuna jini atakukaribia hii harufu? Hakuna. Sawa, ndio niliwaambia mtake advantage kwa zile vitu waga zimeongelewa kwa vitabu za Mwenyezi Mungu. Zina nguvu. Na Mwenyezi Mungu alitupatia tutumie. Kwa hivyo kama uko pale bado unateseka, jua unaweza uka nini? Mtu mwenye umefungwa, umefungwa hata mwanaume akuoni, mwanaume akikuja kukutongoza ndio huyo hata anakuangalia hivi anaenda. So tumie hizi miski na ufanyie dua. Guys, kwa nini tunataka hapa kwa dunia? Si tunataka tuishi vizuri na tumwabudu Mwenyezi Mungu. So guys, acheni video yetu ifike hapo. Mimi najua mmelearn. Sawa? Najua mmelearn. Rudia video kama hujaelewa utaelewa. Jua miski iko na faida nyingi sana. Sasa wasichana wengi wako na miski. Usitumie tu miski kwa kufanya usherati nayo, kwa sababu hata watu wengi hawatumii na waume zao. Unapata unatumia hii kwa kuzini. Sasa unapata ile miski inakulaani. Wewe unatumia miski kwa kufanya usherati, si inakulaani. Lakini ebu itumie kwa kihalali, hii itavuta heri kabisa. So haina haja uteseke. Kama ni miski kama hizi, tafuta mume wako akuoe, tumia, ndio utaona faida yake. Unaona, watu wameshatajirika, kuna mwanamke ana hii, lakini nyinyi sasa mnaitumia kwa njia moja, ambapo iko na njia nyingi, tena njia nzuri. Badala instead ya kujipaka hii uende uzubaishe bwana ya mtu ndio akupatie pesa, so ujipake hii ukuwe na mvuto, upate kazi yako yenye utakuwa unapata pesa yako bila kutumiwa na mwanaume mwenye hajakuoa, si ndio? Na ukifanya dua kila kitu inawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. So guys, juu nimesweat sana, wacheni video ifike hapo. Wacheni video ifike hapo, na msisahau kusubscribe kama hujasubscribe. Usisahau kufinya notification, ndio tu videos kama hizi zimetoka itakuwa inakupata kwako. Hata kama una bundles, siku yenye utapata bundles ujue hiyo video utaiona na utalearn kitu. Niliwaambia juu mimi followers wangu wengi, watu wenye wananifuatilia ni wamama. Na wamama, ukifunza mwanamke mmoja umefunza ulimwengu mzima. Ninajua siku moja na wewe unaweza ukafunza hata kama ni wasichana wako wakati wameenda wanataka kuolewa, unaweza ukafunza watu wengi sana, watoto wa sister yako wenye wanataka kuolewa, ukawaambia maana ya misk na wewe mwenyewe ukatumia. Sawa, na ufaidike. So like video, na kama huja subscribe, subscribe. Juu video nimewaambia video zitakuja noma noma. Video zitakuja kali. Hata kesho ya video ya kesho itakuwa noma. Kwa hivyo finya notification, like video na mbarikiwe, na msisahau kuomba. Kama kawaida nilisema saa 9 ya usiku kuamka, hiyo ni lazima ndio tuweze kujikinga na tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu atupatie ile atutatulie mashida zetu za hapa duniani na kesho ahera. Kuna life ingine na kuanga huko juu. So tutengeneze ya dunia na tutengeneze huko juu ndio tuwe miongoni mwenye kufaulu. Na pia mkumbuke Friday na kuanga siku nzuri sana ya kufanya dua. Sawa, Thursday na Friday inakuanga siku nzuri sana, siku the best yenye unaweza ukafanya dua na ukaona maisha yako yamechange. Kwa hivyo tutake advantage kwa hizi siku kama ya leo Ijumaa na siku za Thursday tukiwa tunafanya ibada. Huwezi ukajua Mwenyezi Mungu atasikia dua yako na akujalie. So guys, mbarikiwe sana na tuzidi kuwa pamoja. Shukrani sana.